Leo tuna warsha ambayo ni warsha ambayo inahusu juu ya uandikaji wa machapisho, kujenga uwezo juu ya uandikaji wa machapisho. Na warsha hii kimsingi imewalenga walimu waajiriwa wa hivi karibuni wa chuo kikuu cha Sokoine cha kilimo, pamoja na wanafunzi wa shahada za uzamili, pamoja na wale wanaofanya shahada ya pili na ya kwanza, hasa hasa kuwajengea uwezo juu ya uandaaji wa machapisho, tunaita scientific writing skills. Kwa hiyo uandaaji wa machapisho hayo unahitaji utaratibu fulani, na huo utaratibu mara nyingi kwa vijana ambao ndo wametoka shule, labda wamemaliza PhD au wengine bado wanafanya masters na wengine wanaendelea na PhD, wanahitaji kujengea uwezo ili waweze kujua namna ya kuweza kuandika machapisho ambayo yanaendana na mahitaji ya kitaaluma, lakini pia na mahitaji ya jamii na ya kisera. Kwa hiyo kimsingi tunajaribu kuwapambanua, kuwajengea uwezo ili waweze kujua namna ya kuweza kuandika maandiko ambayo yanaendana na vigezo vya kiuandishi na kitaaluma, lakini pale ambapo tunahitaji kuishauri serikali kupitia tafiti zetu ni namna gani watafiti wetu waweze sasa kuzipackage, kuziunda vizuri hizo taarifa ili ziweze kuwafikia walengwa. Na sio hao tu, kuna wakulima wajifunze namna ya kutengeneza hizi tunaita popular versions, zile vile vijarada vya kumweza kuweka taarifa zako kwenye lugha laini ambayo inatambulika na mtu wa kawaida, na hiyo taarifa yako iweze kuwa na matumizi, isibakie tu kwenye shelf tu au kwenye makabati, lakini iweze kuwa na matokeo na matumizi kwa ajili ya jamii yetu. Kwa hiyo kwa ufupi, hilo ndio lengo kubwa la hii warsha yetu tulionayo kwa siku hizi 5 katika wiki nzima. Kimsingi tafiti nzuri ni ile ambayo hoja yake imeibuliwa kutoka huko chini mara nyingi. Si lazima kuibuliwa kule, inawezekana nyingine isiyo ya kuibua moja kwa moja ikawa ni ya kisayansi zaidi, labda inahitaji labda mtu akae labs kwa ajili ya kufanya tunaita basic research. Lakini mara nyingi tafiti nzuri yenye matokeo ni ile ambayo inaendana na shida au changamoto zilizopo katika jamii. Kwa hiyo watafiti wetu tulionao tunawaandaa waweze kujua namna ya kuandaa hoja za kitafiti. Maana sio swala tu umeibuka tu umeandika tu. Kimsingi Sokoine University, chuo kikuu cha Sokoine, tuna maeneo mbalimbali ambayo yameshaainishwa kwa ajili ya tafiti. Kwa hiyo mara nyingi tunahitaji watafiti wetu waweze kuendana na matakwa au malengo ya chuo katika swala zima la utafiti, lakini pia kuangalia mahitaji ya kitaifa. Kama nchi tuna mahitaji yapi yanahitaji utafiti, tunataka kutatua nini? Mfano ni juzi tu wiki jana ule mpango wa taifa wa ile 5 year ile plan kwa ajili ya maendeleo ya nchi ndio imekuwa launched. Kwa hiyo sasa lazima tuibue yale mambo ambayo yametoka kwenye ule mpango ili tuuanishe na mipango yetu kama taasisi, ili tuweze kuangalia tafiti zetu ni namna gani zinachangia katika utekelezaji wa malengo mapana ya nchi. Lakini sio hayo tu, kuna mambo mengine ya kitaifa na kimataifa. Kuna protocol mbalimbali kama hii swala la kupunguza hewa ya ukaa, mambo ya carbon. Ndio maana hapa tuna NSMC, National Carbon Monitoring Center. Kwa hiyo na yenyewe tunachangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba tuna data teknolojia ambazo zitasaidia kuweza na mbinu mbalimbali za kuwasaidia wananchi na taifa kwa ujumla namna ya kupambana na masuala ya uzalishaji wa hewa ya ukaa. Kwa hiyo naweza nikasema tafiti zenye malengo makubwa na mapana kwa nchi yanatokana na hoja zilizopo ndani ya nchi ambazo zinahitaji utatuzi. Kwa hiyo mara nyingi na hata kwenye hii training tunayoifanya, Tunategemea pia wataalamu wetu hawa wapewe ujuzi zaidi namna ya kuweza kuandika vizuri kwa kuchukulia malengo mapana ya chuo na taifa. Umesema vizuri, ni kweli Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo, kwa kweli tafiti zetu zimekuwa ni tafiti ambazo zina tija. Na hilo liko wazi na kimsingi hata dunia nzima inalitambua hilo. Maana ukiangalia kwenye ile website wanaita Webometric, inajaribu kurank au kuziweka kuanzia ile namba 1 mpaka tuseme ya mwisho katika issue ya kurank. Kwa hiyo chuo chetu ukienda kwa Tanzania kwenye masuala ya citation, kuna kitu kinaitwa citation index, marejeleo ya majarada yetu. Kwa nchi hii ya Tanzania, Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo ni ya kwanza. Kwa hiyo tumebeba nafasi hiyo kwa muda mrefu kuanzia mwaka jana na leo tunaendelea, na hata juzi tu kwenye matokeo ya mwezi huu wa Julai bado chuo chetu bado kiko kwenye renki ya namba 1. Kwa hiyo hiyo inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba chuo chetu kinafanya tafiti na kinaandika machapisho ambayo yana tija, na si kwa nchi tu, hata kwa mataifa mengine nje, kwa sababu citation au tuseme marejeleo ya majarada hayatumiwi na nchi peke yake, yanatumiwa na wataalamu wengine au nchi nyingine nje ya Tanzania. Kwa hiyo tunaonekana SUA tunafanya vizuri sana na tunatambulika na tunaonekana. Sasa mara nyingine ni kitu gani kinawazuia au kinawafanya baadhi ya watu machapisho yao yasiweze kuwafikia walengwa? Mara nyingi inategemea na tuseme hoja yenyewe. Umechapisha kwenye nini, na je ina mvuto kiasi gani, na je inaweza ikachangia vipi katika swala zima la kuleta maendeleo katika nchi. Kwa hiyo mara nyingi tafiti nyingine ambazo tumeziona kwingine zinaishia kwenye shelf, mara nyingi zinakuwa za academics tu kwa ajili ya mtu kupata promotions zake, zinaishia hapo. Lakini tunataka na tunapenda, na hiyo ndio hoja ya msingi, kwamba machapisho yawafikie walengwa. Hata kama ni published au tuseme chapisho limewekwa kwenye hizi journals za kimataifa, lakini tuwe na uwezo wa kutafsiri matokeo ya kisayansi kwenye lugha laini ambayo inamlenga yule mhitaji wa kutumia. Kwa hiyo pale kuna tatizo ambalo lipo kwa watafiti wengi, namna ya kuandika, namna ya kutafsiri vizuri taarifa ili ziweze kumlenga yule ambaye unamtarajia. Kwa hiyo hilo tumeliona, na ndio maana tuna training kama hii tunayoifanya ili kuwajengea uwezo watafiti wetu waweze kujua namna ya kupackage, namna ya kuandika vizuri kulingana na matakwa ya jamii unayoilenga. Kama ni mwanasiasa nimpelekee taarifa gani? Kama ni mtafiti mwenzangu mwanasayansi nimpelekee taarifa kiasi gani, inayofananaje? Na kama ni mkulima anahitaji taarifa ya aina gani? Uipackage vipi? Uiandikeje? Kwa hiyo hayo ndiyo malengo makubwa ya training hii kama hii tunayoifanya. Tumeona kuna weakness kubwa au kuna udhaifu kwenye eneo hilo. Na sasa tunataka tuzibe kabisa, ili sasa tafiti zetu sasa ziwafikie walengwa kote. Na mara nyingi tunasema tafiti zetu tunazozifanya zihusishe wananchi au walengwa wale kuanzia mwanzo mpaka kule ambapo unapata matokeo. Na hilo ndio lengo kubwa, na tunahakikisha kwamba hilo linatokea kupitia training hii tunayoifanya. Kwa kiasi kikubwa niseme taarifa zetu zinawafikia walengwa, lakini siwezi kusema 100, 100%. Inawezekana kuna baadhi wanafikisha, wengine hawafikishi. Kwa hiyo hiyo hali ya ulegelege ambao tunauona umetupelekea sasa tuwe na training kama hizi, tuonyeshe umuhimu wa kufanya tafiti na kufikisha tafiti kwa walengwa, kwa sababu usifanye utafiti kwa ajili ya kujiwekea kwenye kabati, haina maana sana. Fanya utafiti ambao utafikisha taarifa zako kwa walengwa. Walaji wa taarifa zako ni wa msingi sana. Kwa hiyo ndo maana tumeliona hilo. Sio 100% ya tafiti zetu zina matokeo yake yanafikia walengwa, sio kweli. Lakini naweza nikasema kwa jinsi hali tunavyoiona Na jinsi ambavyo tunavyoongea na wenzetu, hata kutokana na hizi tracer studies mbalimbali tunazo na nini impact studies, tunaona matokeo yetu yanakuwa, matokeo yetu ya utafiti kwa kweli yanachukuliwa sehemu nyingi ambako tumeenda na tumeona na watu na taarifa tunazopata. Hata ukiangalia kwenye mipango ya taifa, ukiangalia mipango ya taifa mengi na wataalamu wetu wanahusika, lakini maandishi mengi yamerejewa. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba tunachokifanya kinachukuliwa na kinachukuliwa na kinatumika kwa ajili ya kusaidia katika uandaaji wa labda sera, mipango kama nchi, pamoja na kusaidia wakulima kimsingi. Na niseme baadhi ya mifano ipo wazi, kama uboreshaji wa malisho ya ng'ombe kule, utafiti unaoendelea kule maeneo ya Njombe, imekuwa ni tafiti ambazo kwa kweli zimeonyesha tija kubwa sana. Na wakulima wamezichukua na wanaendelea kuzifanyia kazi kweli kabisa. Na hiyo inaonyesha kwamba kwa kweli tunachokifanya SUA ni kikubwa. Na huo ni mfano mdogo tu, lakini tunayo mifano mingi ambayo kwa kweli tafiti zetu zimechukuliwa na kwa kweli zinaonekana kuwa na tija kubwa kabisa. Hayo mapungufu ambayo tunayaona kwa baadhi ya tafiti ndio tunayafanyia kazi. Ndio maana tunajengeana uwezo ili tuendelee kukiinua chuo chetu kibaki kwenye hiyo namba moja ambayo tuna hamu nayo kuendelea na zaidi na zaidi. Kwa kweli ni jambo ambalo linatia faraja, na kwa kweli kama chuo ni hamasa pia ya watafiti wachanga. Kama tafsiri ilivyo ni kwamba bado ni wachanga katika maana ya utafiti. Wanahitaji kujua kwamba kufikia ubobezi si swala la siku moja, ni swala ambalo linachukua muda. Kwa hiyo mimi ninawaomba au rai yangu kwao ni kwamba wawe wepesi wa kujifunza. Wasiwe wepesi wa kujiona kwamba wameshajua. Siku zote wajione wana kiu ya kujua. Hiyo ndo rai kubwa ninayotoa kwao. Wawe wepesi wa kujifunza, wawe na kiu kubwa ya kuhakikisha kwamba na wao sasa wawe na hamasa ya kufikia angalau hizo hatua kubwa. Sasa unafikiaje kule? Kimsingi lazima wajenge tabia ya kujisomea. Soma machapisho mengi, jifunze mbinu mbalimbali za uandishi. Nyingine zitatolewa hapa, lakini pia kuna kujiongeza zaidi, kwa sababu inatakiwa kimsingi baada ya kuwa umepata maarifa na mbinu ufanye sasa practically, kwa vitendo. Kama ni kuandika, uandae andishi lako, alafu usiwe mbinafsi na usijisikie mtu wa aibu pale ambapo unataka kupata uzoefu kutoka kwa mtu mwingine ambaye yuko juu yako. Tunasema sharing, share na mwenzako, mpatie mwenzako apitie pitio lako, kwa sababu kimsingi ukiangalia kwa jicho la ziada kile ambacho wewe ulikuwa unakiona kimetulia, kumbe hakijatulia, kinahitaji muono mwingine wa ziada. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna haja ya hiyo sasa, ambayo ni behavior, ni swala la mtu binafsi, ili watu tubadilike, wabadilike ili waweze kuwa accommodative, watu waweze kubadilika na pia wapokee ushauri. Kwa njia hiyo wanaweza kukimbia haraka haraka na kufikia hatua kubwa. Sasa kuna wengine ambao wanafanya tafiti kwa ajili ya masuala ya kishule. Kwa hiyo hizo zipo, na hiyo inategemea na topic yake au kitu gani anakiandikia ili amalize shule. Of course kwenye masuala ya utafiti kuna wengine anatafiti ili aweze kumaliza shule. Sasa hilo na yenyewe huwezi kulizuia, litatokea. Mara nyingi linatokea kwa sababu ya muda na nini. Na ikishakuwa hivyo inakuwa ni ngumu sana kusema kwamba labda matokeo ya utafiti huo yanaweza kawa na tija kubwa sana. Kwa sababu hiyo ni issue ya academics kwamba amalize. Lakini unaweza ukaiongezea mbolea au tija ikawa nzuri kulingana na jinsi ambavyo utafiti huo ulikuwa designed. Yani ile namna gani imekuwa ulivyoandaliwa. Sasa hiyo inategemea ni swala la supervisor wake, mtu na mwalimu wake, kulingana na mlengo. Lakini hizi tafiti nyingine ambazo tunasema, mfano Chuo Kikuu cha Sokoine kimeanzisha hii tunaita SUARIS, SUA Sokoine University Research Innovation Support. Ni fund ambayo inatokana na mapato ya ndani. Mwaka jana kwenye mwaka wa fedha ilitoa nusu bilioni, milioni 500 kwa ajili ya kusapoti watafiti wetu wachanga, early career researchers na younger staffs, academic member of staff, wakishirikiana na watafiti au senior pamoja na professors. Na mwaka huu wa fedha 2021-22 chuo kimetenga bilioni 1 kwa ajili ya kusapoti utafiti kwa early career researcher pamoja na younger au junior academic member of staff, lakini pia wakishirikiana na seniors ambao ni senior lecturers pamoja na associate and full professors pamoja na researchers kwenye institution. Kwa hiyo unaweza ukaona kama chuo kimeliona kwamba sasa tuna haja ya kuangalia namna ya kuboresha tafiti kwa kuwawezesha kwanza hawa ambao ndio wamemaliza shule, hawajawa na uwezo wa kupambanua na kuweza kufanya vitu vikubwa, waweze kuwa supported, nurtured, ili waweze kuendana kwanza na up the ladder, lakini pia kuweza kutoa matokeo ambayo yanaweza yakasaidia nchi. Kwa hiyo kama ambavyo nishazungumza ni kwamba chuo kina malengo au kina mipango na kimeainisha maeneo ambayo inahitaji utafiti kwa ajili ya kusaidia nchi kama nchi ili iweze kusonga mbele. Kwa hiyo haya yameainishwa na sasa tunaona vijana sasa wanaandika maandiko, na hayo sasa kupitia training kama hii tunayoifanya, tunawezesha vijana sasa waweze kuwa na uwezo mzuri wa kuandika, lakini pia kuweza kufanya tafiti zenye tija. Kwa hiyo haya yote tunayapeleka yote kwa pamoja ili kuwajengea uwezo, na lakini tuwe na tija kubwa, na tija hii tunaitafsiri katika maana ya kusaidia nchi.